Mimi jina langu ni Sudi. Sudi ikiwa na maana ya bahati. Aidha bahati ambayo mimi sijui kama ni njema ama ni bahati mbaya. Lakini yategemea jinsi alivyokusudia mama kunipa jina hilo kabla hajakata roho na kuiaga dunia. Jina lenyewe ni ishara tosha ya vuguvugu, si baridi wala si moto. Na kufikia hapo ni mengi ambayo yashatokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba hivi majuzi nimekuwa mfungwa wa jela kwa miaka 10. Na kabla ya hapo nakumbuka niliwahi kupenda. Mapenzi ndiyo ni mada kubwa. Na zaidi ya yote nimebaini kwamba japo mapenzi si msiba, huenda yakaliza mtu hata awe muuni kiasi gani kama jinsi nilivyo mimi.
Sasa nilikuwa na haja ya pesa kidogo, naweza kutoa kama 9,000?
Au unaweza toa. Uko na kitambulisho?
Yeah, sure.
Sawa maboys, mnasikia?
Wasikia bana.
Sasa tukiingia hiyo mtaa tunachafua, tunachafua alafu tunacheza chini, sawa?
Safi safi.
Alafu ule boys, si mnamtambua? Ule anachezanga na Bosco, si mnamjua? Ule anacheza na bro yangu. Huyo lazima tumgande na tumfunze adabu, sawa?
Ah, hiyo kierere ishati.
Huyo kwanza venye tutamfanyia.
Kwanza tutampimia tu akikuja hivi, akikuja hivi, mangeta alafu pap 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 tumweke chini, sawa?
Safi.
Alafu hiyo story nyingine, in case mtasikia story yoyote sijui nini, story inaongelewa kunihusu, mnakaa mnanichapi.
Safi.
Chapia.
Mnanipeleka na rada.
Thank you brother.
So hiyo boys tunamganda, sawa?
Sawa.
Lakini asidedi.
Okay.
Akidedi inaweza kuwa kesi, sawa?
Sawa, consider it.
Jamani nisaidie.
Hapana.
Jamani nisaidie jamani msiniue.
Sema nini? Nyamaza.
Toa pesa.
Nyamaza, toa pesa.
Naomba msiniue jamani.
Nyamaza. Changamkeni, changamkeni tuzidi, changamkeni. Changamkeni, changamkeni wase. Kutembea, usizoe kutembea hivi. Tuzidi.
Bana, hebu subiri. Hebu. Ah, umeumia. Hebu.
Ah, chifu. Hey, chifu. Ah, brother. Hey, kumbe uko hapa? Si hata unisalimie.
Sasa wewe umekuja kwangu na niona niko sawa, tena unauliza niko hapa.
Salamu kwanza. Ah, ama wacha nijisalimie.
Are you stupid or something?
Hey, come to think of it bana. Stupid. Huenda mi basi ni mjinga. Ndo maana nafuatana na kisomo huku na kule chuoni. Ila kwa wengine sijui, So unaandika nini?
Yaani Sudi unanitusi eh? Sudi unanitusi?
Sasa liko wapi tusi hapo?
Yaani wewe kakangu, mimi chifu mzima, mimi chifu mdoe, mimi ni mjinga?
Ah, nani amesema? Si ni wewe unasema sasa wewe ni mjinga?
Ah, bana ndugu yangu, kama hiyo ndio imekuleta hapa, naomba uondoke.
Ah, wewe cheza chini.
Naomba uondoke bana.
Cheza chini. Ah, sasa
Siwezi cheza chini bana, sipendi madharau bana.
hakuna madharau hapo. Wewe ndio umesema wewe ni mjinga, mimi sikusema.
Hapana, kama ni hivyo wewe ondoka bana. Mimi nilikuwa natarajia umekuja kwangu tuketi tuongee kidogo.
Tulia basi, tulia basi. Wewe ni chifu. Ha?
Ah, bana Sudi.
Kakangu mtukufu. Ha?
Sudi unaniharibia heshima bana.
Heshima.
Sipendi madharau bana.
Wacha heshima idumu eh. Tulia.
Sudi, unajua nimekutoa mbali eh?
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo basi.
Mimi ni kakako mkubwa bana.
Tulia, tulia. Tulia, ni nini chief? Eh? Wewe ni chifu wa eneo hili, sawa sawa? Acha nikupigie salute.
Ah, kama ni salute. Ah, mimi niko sawa bana.
Hapana, usijali.
Wewe sema kilichokuleta bana. Kwanza nashangaa sasa ni jioni bana.
Ni jioni.
Masaa ambayo inafaa nikuwe natulia na bibi yangu na watoto. Sasa wewe umekuja kufanya nini?
Tulia, tulia kwanza nikupe information.
Kwanza nina simu hapa, mbona hata huwezi nipigia simu kwanza?
Usijali. Mimi ni brother yako. Ndio maana nimekuja ba.
Lazima nijali.
Sasa hebu ngoja. Unaona ule nani? Ule kijana mpinzani wako ule. Ule sijui waitwa nani vile.
Ah, mimi simjui, wewe sema tu.
Nakwambia leo nimempatia adabu mimi. Mimi Sudi na kikosi changu.
Mtale?
Ai, kwani una mpinzani mgani mwingine hapa? Huyo huyo Mtale.
Adhabu gani hiyo?
Ati?
Unasema umemfanyia Mtale kitu?
Adhabu nimempatia adhabu.
Adhabu gani hiyo?
Sasa hapo ndio nataka kuelekea. Mimi Sudi. Mimi Sudi na kikosi changu. Kaingia pale hivi tukamtishia,
Wewe Sudi, hii ni kisu bana. Hii ni kisu bana, acha mchezo bana.
Sina kuonyesha vile tulimtishia. Tukamtishia. Tukamtishia bala. Nakwambia ule. Mimi Sudi hata wahi nichezea tena. Hata wahi hata
Wewe Sudi, wewe unajua hii ni kisu bana. Sasa mbona unakuja kuniwekea kisu hapa?
Ni kisu. Usijali, huwezi kuumiza hii. Hii huwezi kuumiza.
Wewe Sudi bana, wacha.
Tulia, tulia. Wewe ni chifu.
Tafadhali Sudi, umekuja kwangu bana. Hii ni kisu bana. Mbona unanipotezea heshima bana? Eh?
Wewe nakwambia ule kijana hatawahi kuchezea.
Tafadhali.
Unakumbuka ile siku?
Hii ni kisu bana.
Ile siku alikuchezea. Nimempatia adhabu leo.
Sasa mimi ndio Mtale, nishageuka kuwa Mtale.
Sasa wewe ni mtale kabisa wa ukweli, mtale wa ukweli.
Eh?
Hawezi kutishia tena.
Hii mambo ya kisu tulizungumza bana.
Ukiwa na mimi Sudi na kikosi changu, hawezi kutishia tena.
Tafadhali.
Wewe ndio chifu wa eneo hili, sawa? Usijali. Usijali bro.
Sudi, hii mambo ya kisu tulizungumza bana.
Nikiwa hapa bro, wewe ndio kusema, sawa?
Hii mambo ya kisu tulizungumza bana.
Tulia,
Bwana usitembee na visu bwana. Hapa ni kwa chifu. Mbona sasa unakuja kunionyesha?
Haya, haya, tulia, tulia. Sitatembea na kisu tena.
Leta nikuweke tafadhali.
Eh?
Tafadhali.
Eti nikupe kisu yangu niwekee.
Wacha
Wewe uko na mchezo.
nikuweke.
Ai.
Wewe
Mimi Sudi.
mimi ndugu yako, wacha nikuwekee.
We, hii ni ya self defense. Hii ni ya self defense.
Wacha nikuwekee.
Hapana.
Naomba nitakupa.
Bro, uko na mchezo.
Tafadhali, naomba tafadhali.
Eh?
Naomba nitakupa. Yaani tukishamaliza tu nitakupa.
Ah, oh, ah.
Sawa?
Kama utanipea ni sawa.
Nitakupa.
We chief, mtu asikutishie bana, eh? Mimi ndio Sudi.
Siwezi tishika bana. Mimi kama niko na hii, mimi niko seti bana.
Hii hata usibebe. Hii wachana nayo.
Usiguze hii mali ya serikali bana.
Hii usibebe. Mimi nitakubebea.
Hii ni mali.
Usalama wako ni mimi nimekubebea. Sawa?
Sudi, wewe naona pia ukipotea na hii bana.
Siwezi enda nayo mahali.
Nataka nifutwe kazi bana.
Sasa unaona mimi kifua, kifua, kifua.
Sasa kifua gani bana? Si tumeona kifua bana.
Kiangalia hivi mtu akikutishia unanivutia tu haya, sawa?
Waya gani wewe unajua mimi unaniongelesha lugha gani bwana?
Nakwambia unanipigia simu.
Sasa simu ndio waya bana.
Unavuta tu kawaya, kawaya, kawaya.
Wewe Sudi wewe una mambo bana. Acha nimalizie kazi yangu bana. Wewe tutazungumza bana.
Ni kazi gani na hujui kusoma?
Hii ni mali ya serikali, wewe usijali nayo bana.
Ah, oh.
Tafadhali. Lakini nimekuambia hapo ukija bana usibroku.
Ah, naitwa hapana, si kubroke, kubreak.
Eh? Una broke rules bana, mimi ni mwanasheria bana. Oh, ni break.
Breaking the rules kama breaking news.
Haina shida bwana. Mimi najua bana kama ni kazi yangu ni usalama. So kama kitu ingine kama kubreki, kubroku hiyo we niachie bana.
Sawa sawa, na mimi kama wewe ni mlinda usalama, mimi ni mweka usalama, sawa?
Lakini
Huko nje.
salama gani? Nyinyi ndio watu mnaharibu bwana.
Hakuna kuharibu.
Nyinyi ndio watu mnapoteza. Sudi, naomba ubadilike.
Ha?
Mimi kakangu naomba ubadilike bwana.
Nibadilike.
Sawa?
Oh, ah.
Kakangu badilika bwana.
Nitabadilika.
Eh?
Nitabadilika. Mi si mbaya, hata wewe unajua mi si mbaya.
Awe ni mbaya bwana.
Eh?
Sasa mtu mzuri anatembea na visu bwana.
Ah, hiyo kisu ni ya security purpose. Eh?
Kisu nitakuletea.
Self defense.
Kisu nitakuletea.
Self defense. Boy, kwanza ni wacha mimi niende mimi.
Tafadhali.
Eh? Ona nani chief?
Wewe bwana, wewe nishakwambia bwana, wewe njoo siku nyingine bwana.
Haya, haya, nitanjoo siku ingine. Sasa usalimie bibi ya nani? Ah, usalimia watoto by the way. Bibi tulikuwa na yeye.
Ati umesemaje?
Nimesema usalimie watoto, bibi tulikuwa na yeye.
Wewe utaacha mchezo wako bwana.
Ah, nitanjoo siku ingine.
Bwana, watoto wa siku hizi bwana wanasumbua sana. Lakini Sudi ameharibika, ni kakangu bwana. Sasa sijui nitamfanyaje bwana. Hata ameniharibia. Huyu jamaa bwana.
Janja bana, anataka kujifanya mjanja. Taniambika mzigo ulifika.
Hello.
Ah, halo. Ah, credit namna gani bana? Credit ya mtu kama mimi inaisha.
Yaani hao ndo wale ambao wapigia watu simu alafu hawana salio. Alafu kaka Kichifu atakosaje airtime katika simu yake? Ati serikali mfilisika. Maajabu.
Ah, safi. Ah, halo.
Hello.
Janja.
Niambie.
Vipi?
Niko salama mimi.
Ah, we bana, mzigo ulifika namna gani?
Ndo nashughulikia. Nikifika huko nitakushtua.
Haya basi, na ukimaliza kuinadi ujue kwamba kuna ule mpango mwingine.
Sawa sawa bosi.
Haya haya.
Haya.
Pesa. Hmm? Sudi, Sudisco.
Chakula tamu sana. Utakataje chakula na hujaonja?
Nimekuambia niko sawa, sina hamu ya kula.
Mimi sitaki uwe na hamu, nataka ule. Kaka, kula.
Dada, nafikiri nimetumia Kiswahili. Nimesema sina hamu ya kula na sitaki.
Ah, si ukule basi kidogo.
Ah. Wewe ulinipata hapa nikiwaza. Najaribu kufikiria mustakabali wa maisha yangu. Naomba uniache.
Kaka, mawazo hayatakupa suluhisho kwa matatizo yako.
Sasa unatakaje?
Nataka ule.
Nimekuambia sitaki. Mimi si mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima.
Nataka ule.
Nikitaka kula mimi nitakifuata chakula chenyewe. Lakini kwa sasa sitaki kula.
Wewe unataka kupata nafuu? Wewe unataka kupata nafuu kweli?
Nafikiri hakuna mtu mgonjwa ambaye atatamani kupata nafuu. Lakini nimekuambia kwa sasa sitaki.
Sasa mbona umekataa kula? Katika hali yako hii unastahili kula vizuri.
Eh bwana eh. Nimekuambia sitaki.
Hata daktari mwenyewe ameagiza wewe ule vizuri, umeze dawa ndio upate nafuu.
Ah, nimekuambia na mimi sitaki.
Umesema ule.
Dada, nimekuambia sitaki.
Si ule.
Nimekuambia dada sitaki kula jamani.
Ah!
Kwanza mwenyewe hapa nina maumivu.
Yaani wewe nakupikia unakataa kukula. Umenikosea heshima wewe sana.
Kwa sababu nimekuambia sitaki na usije ukanilazimisha. Sasa nenda. Nenda tu. Sasa wewe nikuulize, unategemeaje mimi nile wakati maisha yangu yamo hatarini? Isitoshe, tumbo langu aliishi kunisokota kila kukicha. Maadui zangu ndio umeanza kunilemaza. Hata sijui asubuhi yangu itakuwa vipi yani.
Maadui. Maadui. Hivyo na maana kuwa wao ndio wamekufanyia hivi?
Mimi najua tu. Mimi nafahamu kama Mdoe hakufurahia tangu ile siku ya kibarazani, hususan niliposimama dhidi yake kuhusu ile pesa ya ugavi ya zahanati ya Bahati. Mdoe hakufurahia na mimi.
Si nilidhani Mdoe ni rafiki yako kaka.
Hata mimi ndio nashangaa dada. Na si kwa mimi nilikuwa nataka cheo kutoka kwake sijui nini. Hapana. Nilichotaka ni yeye awajibike kama kiongozi, wala si lingine.
Lakini kaka, wewe nimekuelezea mara ngapi? Nimekukanya mara ngapi wewe? Kupayuka payuka tu kierere tu. Unapingana pingana tu na viongozi. Wewe ona tu walivyokufanyia na walivyokuvunja vunja. Kaka, hiki kidomodomo chako si chema. Ujuaji bila kujua ni hatari.
Wema, wewe ni mdogo wangu.
Najua.
Naomba nikuulize kitu. Unategemea nifanye nini katika swala hili?
Hilo ni swali la kipumbavu sana.
Umesemaje?
Ni swali la kipumbavu sana.
Yaani mimi unanitusi wakati mimi nakuuliza swali? Si nimekuuliza ushauri wako unisaidie, uniambie mawazo nifanye nini katika swala hili jamani?
Sasa mimi nitajuaje utakachofanya? Kaka, mimi ndo nastahili kukuuliza hilo swali. Wewe utafanyaje? Maana wao washakufanyia hivi.
Mimi najua watu wengine hata ukiuliza hawezi kukusaidia. Ila mimi naomba nikwambie kitu tu kwamba they have to pay for this. I swear watalipia hiki.
Hey.
Trust me.
Wewe una uwezo gani wa kuwalipiza?
Utajua mwenyewe, lakini they have to pay for this.
Una uwezo gani wa kuwalipiza?
I swear wallahi, they have to pay for this.
Kesho wakikuvunja shingo usirudi hapa.
Hata wakiniua, lakini mwisho wa siku malipo ni hapa hapa duniani. They have to pay for this.
Wakikuvunja shingo usirudi hapa.
Mwanzo naomba unichukue chumbani mimi.
Sikupeleki. Nikupikie chakula ukatae kukula, tena mimi nikupeleke chumbani.
Naomba unisaidie tu dada.
Subiri.
Ah.
Umeona hapa kuna usaidizi wa Red Cross?
Jamani. Tena mambo ya Red Cross. Si wewe dadangu tu. Si mimi ndo nakulisha huko.
Mimi najilisha mimi mwenyewe. Hutaki kula? Sawa. Hutaki.
Si ule tu. Sasa mimi nimekukataza kweli?
Ah. Ni tamu sana.
Muangalie hata.
Ah, tamu sana.
Mwenyewe hata hujaolewa hata nakushangaa sana.
Wewe umeolewa. Unanisumbua sumbua tu. Si utafute bibi umsumbue.
Si ujiangalie hapa. Sura ndio imeanza kuchuchuka. Mjinga mkubwa sana.
Mjinga ni wewe.
Nenda katafute mume uanze kwako. Mwanzo karibuni nitakufukuza ujue.
Mimi ndio nitakufukuza kabla unifukuze.
Mimi nataka unipatie nafasi na mimi nilete watu.
Ah, vijana wadogo wadogo wanakupiga hivi, mimi utanifukuza vipi?
Mwanzo naomba unipishe. Naomba unipishe.
Njaa kubwa unataka nikupishe vipi? Usinisumbue wewe tafadhali.
Chifu, kidogo dakika moja, dakika moja. Subiri kiasi.
Ah, chizi.
Chifu, wewe ndio mkuu wa machifu wote katika eneo la Bahati.
Wewe unapatikana hapa, sijakuzoea bwana.
Simi, yani kwa simi chizi inapatikana mahali popote tu, kwani wameweka mpaka za machizi asipatikane hapa. Yaani kwa niaba ya kazi wote eneo la Bahati na kwa niaba yangu mimi, pokea salamu zao na za kwangu. Vipi yani?
Ah, safi bwana. Vipi hali yako?
Waja katika ulimwengu huu, wewe ndio mtu wa kwanza kumjulia mtu aina yangu hali bana. Lakini wa kujibu tu sidhani kama hali yangu ni mbaya sana kama yako.
Kama yangu? Chizi, kama yangu na maana gani?
Hilo nitakuja kujibu tu. Hilo halina tatizo. Lakini unajua katika masuala ya kijamii si vizuri kuendelea kuzungumza na umekuja na binti mrembo kama huyu. Alafu sijamsalimu. Mambo.
Ah, msamehe sana huyu. Hajawazoea watu bwana.
Yaani hilo nakupiga kijoyo hapa. Hilo lisikupiga kijoyo. Katika ulimwengu wote kama kuna mtu ambaye ajali ni mimi hapa chizi. Mimi sijali bana. Laiti ningekuwa najali sana, nisingewasamehe nyinyi wote mnaokunikusudia kuwa chizi ni hali za kwangu ni timamu.
Kama za kwako timamu, basi zetu tutasema nini?
Ala. Kumbe pia unazungumza bana. Nimefikiri wewe ni bubu usemi ungami chochote.
Wewe sikiza chizi, nimekwambia ukitaka tuendelee na haya mazungumzo, achana na huyu binti.
Yaani hilo lisitie pressure kabisa.
Yaani tafadhali bana, kwa heshima yangu chizi, tafadhali achana na huyu binti.
Safi. Safi chifu. Yaani mimi sina tatizo na hilo.
Sawa.
Unajua kusudi langu la kusimamisha hapa nilikuwa nauliza swali moja tu. Katika ule uchifu wako, uketi katika kile kiti cha uchifu, ushajiuliza ni kwa nini watu wa hii nchi ni maskini sana ilhali nchi yenyewe imejaa utajiri tele? Nchi imejaa utajiri tele, mbona watu ni maskini bana?
Sasa wewe chizi, wewe naona umepotea bana. Sasa chizi, kwani wewe nani kakwambia hii nchi ni ya watu maskini?
Kwani umemwona tajiri yupi?
Watu matajiri wapo, kina John wako pale. Huu ni mtaa wangu, najua kuna matajiri bana. Eh?
John tajiri eh?
Kwani ile gorofa ni ya nani? Eh.
Kina John eh? John.
Hata kaka Salimu hapa, wewe unaona huyo ni maskini kweli?
Sasa yomwandika mpaka John.
John tajiri. Chifu.
Chizi, matajiri wapo. Kwani wewe unaona hata mimi, kwani mimi ni maskini? Kwani
Lakini mimi nakwambia, unajua kwa taarifa yako, acha nikwambie kweli.
unataka kwenda kuwaibia mali?
Sina nakwambia jambo moja, eh? Mimi nimeshaambiwa kwamba hadi CEO wa kampuni tajiri zaidi katika ulimwengu anaamka kila alfajiri ili kuwahi kazini.
Twende, umemsikiza sana, twende twende twende. Twende.
Tafsiri yake ni kuzitafuta hizo pesa. Hivyo hujajua kwamba hizo pesa hazitoshi siku hizi. Hujajua pesa hazitoshi.
Ni kweli pesa hazitoshi. Na ndio maana serikali haiwezi toa mabilioni zote kwa wakati mmoja kutekeleza miradi yetu. Ni kweli pesa hapo hapo hata mimi nakubaliana na wewe.
Pia mimi nakubaliana nawe 100% kwa 100. Lakini nakwambia jambo moja tu. Yaani ukirejea huko uongozini, unaona? Uambie wenzako uongozini kwamba japo hazitoshi, wastahili kuendelea kupenda pesa sana kama mfuko. La sivyo wapishi mkiendelea kuonja sana, basi walaji wa kweli watashinda njaa. Chifu.
Chizi, una jambo. Unajua sikuwa itarajia mtu kama wewe una hekima hivi bana.
Kweli eh?
Chizi, kumbe una akili.
Sana sana.
Bibi, yani hutaki kwenda na mimi wasikiza chizi, si ndio? Kuna cha kidogo, mimi nishaenda.
Kidogo ni chizi hapo nakuheshimu sana.
Unaenda? Hebu subiri mwanzo lakini.
Wewe chizi, njoo kwangu tuongee bana.
Nije?
Tafadhali njoo kwangu tuongee. Sawa?
Safi kwako eh?
Njoo kwangu tuongee. Kwa chifu Mdoe.
Kwako eh?
Yeah.
Chifu, lakini kwambie jambo moja tu.
Nataka niwahi meeting kidogo bana.
Safi. Meeting eh?
Umesikia kuna men's conference.
Meeting?
Nataka niwahi huko bana.
Oh, sawa.
Tafadhali.
Men's conference.
Yeah. Tafadhali. Lakini nimekuheshimu sana. Nimesikia vile ulivyoongea.
Safi, safi.
Tafadhali. Sawa?
Chifu, hebu subiri dakika moja. Mwambie kakako Sudi. Mwambie kakako Sudi kwamba japo ujana ni moshi, hastahili kuendelea kuvuta sana moshi wa sigara.
Kwani wewe wamjua Sudi?
Unajua.
Sudi ulimjuaje?
Yaani akiendelea atakuja kujichimbia kaburi hivi karibuni.
Una maana Sudi mwingine ama Sudi kakangu?
Sudi kakako. Asiendelee kuvuta moshi wa sigara yani. Safi?
Sawa chizi, ujumbe wako nitafikisha.
Haya, sawa.
Tafadhali. Sawa?
Sawa.
Nataka niwahi meeting kidogo bana.
Safi. Meeting eh?
Umesikia kuna men's conference.
Meeting?
Nataka niwahi huko bana.
Oh, sawa.
Tafadhali. Sawa chizi. Ujumbe wako nitafikisha.
Unaenda? Safi. Umesema unaenda?
Naenda bana, sasa nishakueleza bana.
Oh, safi.
Eh?
Aenda tu.
We chizi.
Enda.
We nisikize, mimi ni chifu bana.
Okay, sawa.
Njoo tutaongea, tutakaa, hata kama ni chochote kile tutakula, kama ni kinywaji sawa tu.
Ah. Mimi eh?
Eh.
Ah, safi.
Sawa.
Safi.
Sasa unaandika kila kitu bana.
Nyumbani chakula. Chifu anaenda. Unaenda? Sawa, enda. Chifu amesema kwamba niende. Niende. Kwamba pesa hazitoshi.
Ah, ya niambie kaka.
Bro, mimi najua tunaishi maisha ya kuriski.
Kweli.
Lakini sawa hata hivyo.
Aha.
Hivi natumai Mungu atatunusuru. Unaona sisi vijana, sisi wahalifu, tupate kazi zenye maana.
Na ati nani? Ala, hali. Sikutarajia mhalifu kama wewe waweza kuwa unamjua Mungu.
Ulitarajia nini?
Ah, sikujua bana.
Sasa si wajua Mungu ndo anatusaidia hizi kazi ili ngeta iwe successful. Au vipi?
Yenyewe. Sikujua bana, sikujua. Noma sana bana.
Lakini kaka, kilichotuleta hapa, mimi nina ubao la mimi.
Mimi sijui vipi wewe.
Ah, pia mi hali yangu mbaya, njaa yanitesa hapa sana.
Utakula nini lakini?
Ah, waniuliza tena nitakula nini? Si wajua kaa ningekuwa na uwezo ningekula kila chakula kilichoumbwa. Lakini sasa shida ni sina hela bana.
Na maana gani? Sawa.
Sina hata.
Sitie shaka. Mimi niko radhi nikulipie bili.
Ah, shukran sana kaka.
Habari zenu? Habari zenu. Habari zenu.
Ah, nzuri sana.
Poa sana.
Mtakula nini?
Asa ndo swali tulikuwa tunajadiliana hapa saa hii.
Kama ni lunch ni lunch.
Hata mimi kama kawaida tu, wajua tu lunch yangu.
Okay, sawa.
As I was saying, unajua hii life, hii uhalifu lazima ndio ikue. Ndo tunakula ndo kuamkia kila kitu. Unanisikiza kweli?
Ah, samahani kaka. Ule dem a behind is a killer.
Huyu achana naye. Yuko katika shughuli zake yule. Ndio nilikuwa nasema hivi.
Aha.
Pia si vijana hatufai kuachwa nyuma.
Yeah. Aha.
Inahitaji tuukaribie mchungwa ili tuyapate matunda yake sote.
Bila shaka serikali lazima ituhusishe katika hatua zake za uongozi.
Walai tena.
La sivyo hatuachi uhalifu.
Ujua wanasema ati oh vijana ati tuache uhalifu.
Aha.
Na uhalifu ndo kazi iliyobakia huku.
Watazidi kupiga porojo na kuambia hizo domo zao wanaita speeches, watazidi kuzipiga. Uhalifu mimi siachi.
Sasa
Wanataka niache uhalifu nifanye nini tena?
Ah, kuna kazi ingine bana.
lakini wajua nini?
Wanataka watubie miele kwenye hazina ya vijana na tusiwapige ngeta.
Aha. Bila shaka we ushawanasa.
Si nini hadi.
Ushawanasa sasa. Lakini tuachane na haya.
Tuache.
Vipi hali ya mzigo ushafika?
By the way, Janja ameniambia ameenda kumwona Sudi ili ampe kila kitu.
Aha. Ah, wataka kuniambia mzigo ushafika?
Ushafika ise bana.
Ah, shukrani bana.
Ai kabisa.
Sasa pesa yaingia.
Ashaingia donge liko.
Ah. Ah. This is it.
Safi.
This is it bana.
Kwambia hii life bana. Walipo hakuna kitu kingine tunaweza fanya sisi vijana.
No. Hii ndio tegemeo bana.
Angalau tule tupate nguvu za kupiga ngeta.
Kabisa.
Wewe, mimi si wa kukusubiri bana, nini mbaya na wewe? Mimi si wa kukusubiri bana, mimi ni wa kusubiriwa, nini mbaya?
Pole. Samahani sana bosi wangu.
Samahani sana bosi wangu. Mara ngapi nimekuambia usikuje hapa ukiwa umechelewa?
Ni jam tu kidogo.
Ya mtu kidogo. Kwani wewe peke yako ndio umeshikwa nayo jam?
Natoka mbali.
Ah, wewe fungua mzigo. Uko wapi mzigo?
Hebu ngoja. Nataka nikuonyeshe hapa hapa.
Hapa hapa, kwani kuna nini?
Ah.
Leta. Ah. Umeleta yote?
Yote iko sawa.
Umehesabu? Kwa ngapi?
9.
Na mtu amekuona ukija hapa?
Hakuna.
Hakuna mtu amekuona. Ah, kila siku nakwambia unahakikisha kwamba hakuna mtu anajua ile biashara tunaifanya, sawa?
Hata mimi. Sawa sawa.
Eh.
Sasa nimekuja mbio leo.
Hata wewe mwenyewe hujui biashara ambayo tunaifanya, sawa sawa?
Sawa.
Umeona kile nilichokiona basi?
Umeona kitu sawa bana, mimi si kipofu.
Ah, toto si toto nakwambia ni kama alianguka kutoka kwa Maulana. Pap. Hey.
Yaani toto kaumbwa kaumbika.
Kafadhi.
Toto si toto.
Wewe tafadhali usiende hapo unapoelekea.
Kwa nini?
Ujue mahali ya serikali ni mahali ya serikali, sawa sawa?
Da. Kwa hivyo maanisha huu tayari wako.
Hapo sasa. Janja. Wewe ni janja. Ninaona sasa umeanza kupevuka. Eh? Ningojee hapo eh? Subiri hapo. Ah. Hey, iweje ukatoka pepo hivi nini?
Una maana gani?
Mimi ina maana ya kwamba mtoto mzuri kama wewe pale ulipo, labda tu akuwa umetoka kwa Maulana mwenyewe.
Really? Kumbe hapo ndio ulikuwa wapi?
Ah, exactly. Alafu nikuulize, yani mbinguni ni kubaya jinsi watu mnafukuzwa mnakuja kuhepewa hapa?
You're so funny. Sitoki mbinguni, natoka tu humu humu.
Basi nikuulize, hivi wapendelea kuitwa jina gani?
Ah.
Stacy. Ah, jina zuri kweli Stacy. Mimi jina langu ni Su. Unajua jina langu?
Ninakujua. Siwe ni kakake chifu, kila mtu anakujua.
Iweje mami? Wewe Stacy, inaonekana wewe ni mkora kidogo. Unajua jina la mtu kama mimi? Ah, basi.
Popular super.
Ah, yeah. Basi Stacy, mimi nafurahia sana kujua. Najua na kuona mgeni hapa, sijui pengine niende nikutembeze tembeze humu humu kidogo upate kuyaona mazingira ya humu.
Ah, ni sawa, haina shida.
Ah, njoo tuende basi.
Sasa hivi nadhani uko na biashara kidogo.
Ah, sasa hivi. Ah, Biashara wachana biashara.
Sasa bosi, unaacha peke yangu
Wewe sasa unataka nikuache na nani?
na hii mizigo,
Wewe mizigo utafanya kama kawaida, sasa.
alafu
Hakikisha wanafunzi kila mtu amepokea, sasa.
mnaenda wapi huko?
Tunaenda wapi huko? Kwani mimi mtoto wako nichunguze chunguze? Wewe janda wewe. Acha mambo yako.
Hata sijasikia vibaya.
Haya, shauri yako.
Sasa kwenye kitabu hiki nilisoma kwa riwaya juzi kwamba maisha ni magumu sana na ndio maana dunia pia ni ngumu. Laiti maisha yangerahisishwa basi dunia ingekuwa rahisi. Sijui kama mnanielewa hapo. Unaona? Mwanzo watu wanauana safari, lakini itakamilika hivi karibuni. Lakini mi nakuja kukusudia hapa, huyu mtu alikuwa anamaanisha nini akiandika katika hii riwaya yake? Alikuwa anamaanisha kwamba watu ndio wagumu. Watu ndio wagumu, maisha si magumu. Watu ndio wagumu yani. Sasa tukisubiria hapa, tunaona watu ndio wagumu na ndio maana maisha ni magumu na vile vile inafanya dunia pia inakuwa ngumu. Ah, Inspector! Inspector Juma. Inspector Juma mwenyewe. Dakika moja nikuzungumzie. Inspector Juma, unajua ndio mkuu wa usalama katika eneo la Bahati. Yaani wewe ndio kila kitu katika eneo la Bahati. Yaani mtu yote akikuona hivi hapa tu. Yaani wewe tishio kubwa sana. Kwa niaba ya wahalifu wote eneo la Bahati nakupigia saluti kwa heshima kubwa sana.
Ina maana wewe ni halifu.
Hapana, hapana, hapana.
Unasema nini ukifanyisha halifu eh? Hebu keti chini kwanza.
Uhalifu sijaanza.
Keti kwanza.
Sijaanza. Uhalifu sijaanza wala.
Zungumza. Haya, zungumza kwako bali tuna muda wa kupoteza hapa. Halifu?
Inspector.
Unajua mtu yote ambaye anataja neno halifu ya maisha ni halifu eh?
Hapana, hapana, si hivyo.
Na maanisha nini basi?
Nilikuwa nasema hivi, yaani alimradi sote ni wanadamu, unaona? Yaani hatuwezi kuepuka masuala ya uhalifu. Yaani wewe chizi, wewe inspector, mimi chizi hapa. Sisi sote ni wahalifu watarajio, unaona? Inspector.
Hivi jina lako nani? Tangu mimi kupostiwa hapa Bahati sijawahi kukuona.
Jina. Jina.
Chora chora mambo ya kwako bana, tuna muda wa kupoteza hapa.
Oh. Safi, jina. Jina, yaani unijui kabisa. Inspector unijui? Oh, sawa.
Kazungumze.
Unijui mimi nakujua. Inspector, takriban kila mtu katika eneo hili la kila mtu hapa eneo la Bahati ananijua.
Haya, jina basi.
Kila mtu ananifahamu. Unajua wengi unikusudia kuwa chizi, hivyo wananiita chizi. Lakini jina langu halisi alilonipa mamangu ni Ridhia.
Huenda wewe ni chizi.
Wananiita chizi, lakini jina langu halisi ni Ridhia. Jina alilonipa mamangu Ridhia. Yaani unijui?
Ridhia. Nimeshukuru sana kukufahamu, ila nilikuwa na dharura ya kumuona Chief Mdoe, kwa hivyo naomba niwahi.
Yeah. Chifu eh?
Chief Mdoe naenda kumuona.
Chifu Mdoe.
Naam.
Safi, safi, hamna tatizo. Kidogo tu lakini dakika moja tu. Dakika moja hivi. Dakika moja tu.
Sizungumze.
Nilikuwa nasema hivi, katika hii kazi yako ya kuendelea kulinda usalama katika eneo la Bahati, Unafaa kutahadhari kwamba mtu wa kwanza anaweza kudhuru ni babu wako.
Nashukuru sana kwa kunifahamisha hilo.
Unaenda? Dakika moja tu.
Bana, sina muda wa kupoteza wewe, wajua?
Dakika moja. Umesema unaenda? Ah, safi, enda tu. Inspector Juma. Safi eh? Mwambie chifu nimemsalimu sana. Inspector Juma. Anasema jina. Jina juu jina. Inspector Juma. Jina.
Ai, Inspector.
Chifu Doe.
Hey, siku nyingi bwana.
Bana, lakini tunashukuru tupo wazima eh?
Eh.
Hali lako vipi?
Ai, niko sawa tu. Labda ya kwako tu.
Hata kwangu nzuri kawaida kama weekend baada ya kazi ya juma zima angalau tupumzike tupate nguvu za juma lingine.
Eh. Ulikuwa unakuja nyumbani ama?
Nilikuwa nakuja kuona angalau bana tuzungumze mambo matatu mawili hivi.
Ah, lazima bwana. Hata mimi nilikuwa natembea kidogo, nifike hapa Madongo Poromoka, nione maisha ya hawa watu wangu wako aje.
Hivi ni kama imekuwa sadifa maana hata pia nami nilikuwa naja kwako ila kwamba tuzungumze, lakini hamna matatizo, angalau pia tupate mazungumzo hapa ili ya kwamba pia tufurahia mandhari itakuwa vizuri.
Eh. Angalau. Ah, siku nyingi bwana sijakuona.
Bwana.
Naona uko sawa bwana. Ni bibi ama ni serikali anakulinda?
Bwana. Yote mamoja.
Yote pamoja. Eh?
Serikali anaitunza pia mke naye anaweka vizuri maana unajua chakula anachopika pia nacho lazima kinijenge.
Ah, lazima. Lazima. Alafu labda unieleze hivi, maana sasa nikikuona hivi wewe kama ndugu yangu najua kuna jambo.
Unajua kama kawaida eneo letu hili la Bahati bana, mambo uchungu kizi.
Hapa kosi bwana.
Mara sijui nani kama mambo wapi, yani masuala mengi hata sijui nianzie wapi bana.
Ah, anzia tu hapo hapo hata kama ni kubaya, tushazoea bwana. Wewe anzia tu popote bwana.
Sasa hivi nikija huku nimekutana na huyu bwana mmoja chizi, jina lake sijui Ridhia.
Eh.
Whatever this guy said kinafungamana sana na kilichonileta huku.
Chizi huyu mmoja.
Chizi huyu mmoja, sijui kama eneo la Bahati kuna wengine, lakini huyu mmoja, huyu yupo very special sana.
Special. Kwani kasemaje?
Bana kaniambia ya kwamba licha kwamba tutachungwa salama, tusisahau ya kwamba yeye, mimi na wewe ni wahalifu watarajiwa.
Eh. Yeye, mimi na wewe. Eh.
Sisi wahalifu watarajiwa eti.
Ah, huyu chizi bwana, huyu bwana na mambo bwana. Wewe unafuata maneno ya chizi?
Licha ya hayo, kuna moja ambalo aliniambia ambalo bado lanizungusha kichwa hadi sasa.
Eh. Gani hilo?
Ya kwamba bawabu wako yule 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 tu mmoja huyo ndiye anaweza kuwa wa kwanza kukupora bana.
Bawabu.
Bawabu tu yule ambaye anakulinda yule ni wa kwanza kabisa anaweza kukupora.
Huyu chizi ameongelea bawabu?
Na ile jambo lanizungusha mawazo bana. Unajua alimaanisha nini na hilo?
Eh, hapa. Bana, hapa kuna ukweli fulani. Kama chizi ameongelea bawabu, hapa kuna ukweli fulani.
Exactly.
Hmm?
Hivi kuna jambo nataka kunieleza, ni kama upo sawa kimawazo.
Wanasema ukweli unauma, lakini pia ukweli huo huo unaweza kukubadilisha.
Kwani kuna nini?
Mimi Sudi ni kakangu. Lakini kikweli nampenda kama ndugu yangu. Unajua lazima upende ndugu yako.
Lazima upendo kwa ndugu.
Lakini singetaka kuona akipotea. Na huyu Sudi, nakwambia huyu Sudi tusipomfuatilia anakuja kupoteza jamii nzima.
Kwani ana nini? Hivi tuanze kumchunguza, huenda mienendo yako umeiona sio mizuri vile.
Si sawa. Mimi nimekataa. Hata si chizi peke yake nimesikia haya maneno kutoka kwake. Si chizi peke yake. Mwanzo nilikuwa na dharau chizi, lakini nimekuja kugundua ni jamaa na busara sana.
Huyu jamaa bana, maneno ambayo anazungumza ya kufanya ufikiria mara mbili. Na kwa umesema vile na imetoka kwako, kumaanisha kweli lazima itabidi tumchunguze.
Lazima tufuatilie.
Unajua masuala ya usalama yaanza na wewe na mimi, na hata tu wale ambao wanatuzunguka pia tupaswa tu tunalinda usalama wote kwa pamoja, eh?
Ya, kawaida. Na wakati mwingine hatulali bwana.
Wanatuzunguka. Bana, mawazo huku, hujui ufanya nini?
Tunashughulikia kama juzi bana, juzi usiku nimetoka mambo leo saa 6 usiku bana. Saa 6 usiku, na unajua huo mtaa vile unakaa.
Masuala ya kiusalama.
Kwa hivyo Lazima tufuatilie hili jambo.
Itabidi tuchunguze.
Sawa? Lazima tufuatilie. Naomba kakangu, njoo hata jioni tutazungumza bwana.
Haya basi. Haya. Tutazungumza zaidi ili tuweze kuambizana. Unajua masuala ya usalama ya wewe na wewe na mimi.
Sivyo? Lazima bwana.
Lazima tuchunge eneo letu hili la Bahati vizuri ili kwamba mambo yawe sawa kabisa.
Wewe njoo nyumbani angalau hata after labda tumeketi kidogo kidogo tuone tunaweza tembea aje hata tupate kopo la maji. Unajua naelewa maji.
Haya sawa. Haya, wewe kafika Madongo Poromoka uone wakazi wa kule, pia nami niende shughuli zingine. Unajua usalama bado na haya.
Watu wa maana sana bana. Watu wa maana sana, hao ndio wananilinda bana.
Shukrani basi.
Niko hivyo kwa sababu yao bana.
Tutatenga muda ile kwamba tuweze kuzungumza zaidi.
Sawa, wewe njoo nyumbani bana.
Haya basi, shukrani.
Nashukuru eh.
Mchana mwema eh?
Sawa.
Haya.
Hey.
Bwana Mtani.
Vipi? Salama. Tumekawia sana.
Nimekungoja kidogo.
Hivi Stacy, maadui zetu wanafikiri yameisha, sio?
Naam, Bwana Mtale. Naam, hawajui kuwa maji ya chumvi hayakati pia.
Wow. Labda nikuulize kitu.
Naam.
Umefikia wapi exactly?
Kusema ukweli Bwana Mtale, kazi yenyewe ngumu.
What do you mean ngumu?
Nimejaribu, unajua.
Stacy, singependa mchezo katika kazi yangu.
Naam.
Mimi Mtale sibahatishi. Tafadhali. Be focused. Be determined. Nahitaji kazi ambayo ni ya sahihi. I need a good job. I believe in you. Niliambiwa you are the best.
Asante, nashukuru Bwana Mtale. Lakini tuache kazi yenyewe itasema.
Mimi najua they shall be shocked. Watashangaa sana. Na ila labda tu nikuonye kitu kimoja.
Naam.
Labda nikuonye tu kwamba hata kama kuna uwezekano wa wewe kuhisi chochote, haufai kabisa kumpenda yule kijana anaitwa Sudi. Kabisa, that ugly man. You don't need to do that.
Nafikiri tumeelewana katika hiyo.
Tumeelewana Bwana Mtale.
Eh?
Unajua sana sana wanawake wanaonekana kuwa kidogo wamelegea kwa hisia. Natumai sitaathirika.
Nyinyi wanawake mimi nawajua tu. Ila natumai hivi. Stacy, nahitaji a very comprehensive report from you ya kumfunga ile bwana.
Naam Bwana Mtale.
Sawa? Na labda tu nikukumbusha kitu kimoja. Nahitaji ufahamu kwamba jina lako kwa sasa ni Stacy. Izadini ni jina la kazi. Ibaki huko huko hadi shughuli nzima imalizike. Right?
Sawa sawa Bwana Mtale.
Ni sawa?
Sawa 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 sawa.
Mambo mengine utanijulisha. Ukitokea jambo lolote la dharura, usisite kuniambia. Ni sawa sawa?
Sawa sawa boss. Nimekusikia.
Sijui labda kama ulikuwa umeitisha labda kinywaji.
Nilikuwa nimeitisha na natumai wataletea sasa hivi.
Hello? Yes. What can I do for you? No. Nilikuambia niko kwenye mkutano tafadhali. Can I call you later? No. I'll just call you later. Thank you. Nzuri.
Nzuri.
Asante.
Asante. Karibu. Sasa Bwana Mtale, nitakupigia simu nikujulishe every day ama itakuwaje?
Naam.
Tuta communicate vipi?
Mimi ni mtu ambaye huwa na shughuli nyingi sana kila siku. Stacy, nafikiri unajua hiyo.
Najua.
Sasa wewe nipigie simu tu siku ya Ijumaa. Na isipitishe wajua mida ya saa 2 jioni.
Sawa sawa boss.
Siku ya Ijumaa nipigie, alafu ukiwa na jambo lolote basi niambie. Uone namna ambavyo tutafanya.
Sawa
Maanake shughuli hii lazima itokee kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Hatubahatishi. We need to get it right.
sawa sawa Bwana Mtale. Naam.
Ni sawa?
Sawa.
Alafu mlizungumza na yule bwana ile ambaye alikuwa nikujulisha jana, ulizungumzia kupatia ile karatasi.
Nilizungumza naye hata akanipatia karatasi.
Nishakupatia.
Alisha.
We mwendawazimu, unafanya nini kwa mlango za watu asubuhi? Unafanya nini? Au nijibu? Sinakuuliza unafanya nini kwa mlango za watu asubuhi?